Mwili ukiwa umebebwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania unaopigwa hapa wakiongozwa na brass band. Mwili unakwenda kuwekwa pahala ambapo utaagwa na Watanzania wote. Asha Haji, pengine pia tusikie Amina amekuwa pia akifuatilia haya na kuna ya kusimulia pasi na shaka. Amina.
Asante sana Esero Maforo na Asha Haji, lakini pia mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar pamoja na shirika la utangazaji Tanzania TBC ambaye unatufuatilia. Ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kama ambavyo Mafuru ameeleza. Ile hadithi nzuri ya maisha ya rais huyu mstaafu Ali Hassan Mwinyi imetamatika hapo jana, ambapo aliaga dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena. Ni huzuni na simanzi ndizo ambazo zimetawala hapa katika uwanja wa Uhuru. Kila mmoja anaomboleza na kila mmoja anasikitika kufuatia kifo hiki cha mpendwa wetu ambacho kimetokea ghafla. Ni mwili huo ambao unaingizwa hapo uwanjani ukiwa umebebwa na maafisa wa jeshi la polisi la Tanzania. Basi ili kuendelea kupata mengi ambayo tumekuandalia, ni kusihi tu uwe nasi. Ni viongozi mbalimbali hapa wakionekana kama ambavyo tumekueleza, wakiongozwa na makamu wa rais Daktari Philip Mpango katika hafla hii ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Basi tuendelee kumsikiliza Asha Haji akitueleza haya na yale yanayojiri katika uwanja huu.
Shukrani sana Amina Juma. Labda tuachie kidogo watazamaji wafuatilie tukio hili, jinsi jeneza ambalo limebeba mwili ule pamoja na maafisa wa jeshi taratibu akijongea katika eneo maalum ambalo limewekwa kwa ajili ya kuacha taratibu nyingine ziendelee, kwa maana watu ambao watapita pale kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho ikiwemo viongozi.
Na mtazamaji wa TBC1, kama unavyofuatilia matangazo haya, unamuona Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed naye yuko hapa katika tukio hili la simanzi na majonzi kushuhudia ama kuaga na kutoa heshima zake za mwisho. Kumbuka kwamba Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed aliwasili jana katika ardhi hii ya Tanzania na ziara yake ilikuwa ni ya siku 3, na tukio hili limemkuta akiwa hapa nyumbani na hana budi kuungana na Watanzania katika majonzi na kuwafariji, licha ya kwamba tukio ambalo lilimleta pia lilikuwa manufaa kwa Watanzania. Nam, kama unavyoshuhudia hapo, watu wakiwa wamekaa tayari kabisa kuweka wanasema mambo sawa kwa ajili ya tukio kubwa kama hili la simanzi na majonzi kwa ajili ya kuaga na kutoa heshima zao za mwisho, kama alivyosema Sero Mafuru wana Dar es Salaam wa Tanzania, kabla mwili huu kupelekwa huko visiwani Zanzibar Unguja kwa ajili ya kupumzishwa. Maisha ni hadithi tu, kama alivyopata kusema, na hadithi hii inaendelea kusimuliwa na wanafunzi, watu mbalimbali wakisimulia yale mema ambayo ameyafanya katika nchi hii ya Tanzania katika kipindi chake cha miaka 10 toka alipochukua madaraka ama alipopewa kijiti na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye kuchukua usukani mwaka 1985 mpaka